Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na mwanadada Irene Uwoya. Irene Uwoya bana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, ameposti video by the way, na akawa ameandika ujumbe hapa akiomba ushauri wa wadau, na yeye anataka kafanye surgery. Jamani, hii dunia inaenda kasi sana jamani, inaenda kasi mno. Mdada huyu naye pia anataka akafanye surgery. Sasa mbona watu sasa hivi miili yao itakuwa tu ni ya surgery kwa sababu ise madada siku hizi wameshaamua sana ise. Yaani madada sasa hivi wanafanya surgery sana, wanafanya surgery mno. Kwa hiyo mdada huyu naye pia anasema jamani, naombeni ushauri, nataka nikafanye surgery. Mnasemaje? Kina Aristotle anasema kwamba nenda kaweke vyombo. Wema Sepetu pia anaishia kusema kwamba anatamani kwenda kuweka vyombo. Sema tu corona, ilikuwa ni mwaka jana, akasema kwamba sema tu corona ndio imeniharibia nini, lakini kwa nataka nikaweke vyombo ni nini, lakini sasa hivi mambo kidogo yameshakaa sawa, zote tena kuna janga imerudi tena, lakini unaweza kaenda kuweka vyombo ukawa unavyotaka kuwa, kwa sababu sasa hivi ni pesa yako tu, wanakufumua, wanakutengeneza unavyotaka kuwa unakuwa. Mwanadada unamwona mimi ni mzuri, yuko sawa kabisa, lakini anataka ni akafanye surgery, na surgery yenyewe anataka kwenda kuifanya ni ya kwenda kuongeza matiti. Anataka kwenda kuongeza matiti na anauliza kwa mashabiki zake, vipi niende? Mnasemaje? Kwa sababu mimi bana najiona kabisa siko sawa, natamani nikaweke vyombo kwenye mwili wangu, nikatengeneze unyama fulani hivi. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo kaiposti, alafu tuone alisema nini na watu wanasema nini tena.
Kwani unaagiza chakula tena? Unaagiza chakula tena?
Kabla tuangalie video, akaja kusema kwamba jamani, nawaza niongeze maziwa na mimi kidogo nikafanye surgery ya maziwa jamani, au mnaonaje? Nipeni basi mawazo yenu, maana hili swala linanifikirisha sana. Kwamba nipeni mawazo yenu, nataka nikaongeze maziwa kidogo jamani, au nyie mnaonaje? Nipeni mawazo yenu, maana hili swala linanifikirisha sana. Anafikiria, anatamani kuongeza, mbona yuko vizuri sana afu na mwili wake ameendana poa sana. Maziwa hayo alionao mwanadada Irene Uwoya ni ya kawaida sana, yani yapo kawaida, yapo normal, afu ndo yani na mwili wako umeendana nao. Sasa unapenda kuongeza maziwa ili iweje? Jamani, madada mjini jamani. Aristote kama chawa alikuwa mtu wa kwanza kuja ku comment akasema kwamba nenda kaweke vyombo bosi wangu, nenda kaweke vyombo. Alafu akacheka Aristote, nenda kaweke vyombo, yani hata usisite, yani hata usiulize mara mbili mbili, wewe cha msingi nenda kaweke vyombo. Na wanadai kwamba mwanamke ana pesa, basi swala kama hilo kwake ni dogo sana. Yani kitendo cha kuamka na kuamka, yani kulala na kuamka kwa takei, kama ni India, kama ni wapi, wherever, kama ni Russia, anaenda na anatengeneza mwili wake upya. Anasema ukisikia watu wamepoteza wenzao ndio wewe sasa Aristote. Yaani wewe ndio tumekupoteza kabisa. Akili yako inafikiria ujinga tu. Hujai kuwa na mawazo ambayo ni positive hata siku moja. Wanasema kwamba jamani hapana isee, baki hivyo hivyo. Yaani shape yako hiyo ni nzuri na hayo matiti yako yako vizuri mno. Wanasema kwamba Aristote, manukato mazuri yanapatikana kwetu kwa matangazo. Wanasema Aristote, huna hata ushauri wa maana, chawa mpuzi wewe. Yaani unamshauri Irene akafanya surgery wakati ni mzuri hivyo na uzuri wake unajitosheza kabisa. Ya nini kwenda kufanya surgery tena? Chawa kibaraka mjinga mjinga. Wasabaki hivi hivyo tu dada yangu wewe ni mrembo sana. Irene Uwoya akasema kwamba sawa, nimekuelewa. Wakasema kwamba hapana, usifanye hivyo. Akasema okay, nimekuelewa. Akasema no, usiongeze kipenzi jamani. Yaani umependeza ukiwa hivyo hivyo. Surgery. Sasa ukienda kufanya surgery ndio utajaribu zaidi. Irene Uwoya akasema kwamba lakini pia na mimi napenda kuongeza kidogo jamani. Wakamwambia jamani, usithubutu cha upole wangu, uzuri wako huo huo aliokupa Mwenyezi Mungu umependeza sana. Akaja akamjibu Irene Uwoya, sawa, nimekuelewa. Wanasema kwamba ongeza, ndio bosi, ongeza. Wanasema kwamba Irene Uwoya ongeza kalio kidogo. Akasema kweli nikaongeza na kalio eh? Unaona wengine washaanza kushauri. Kwa siku hizi yani mambo ya surgery yameshakuwa vile kama sehemu tu ya kawaida sana, yani wala sio kitu cha kushangaza wala akishtui kwa mtu yeyote. Yani mtu yeyote ambaye ni mwanamke. Kwa sasa watoto hawa madada wa mjini hawa wanakuwa tamani kwenda kufanya surgery, anataka kuwa Mwili fulani ambao yeye anaufikiria. Anatamani kuwa na shape la hivi, anatamani kuwa na matiti ya hivi, anatamani kuwa na nyonga za hivi. Yani anataka abadilishe system, vyombo vyote vya mwilini asambaze, aweke vipya kabisa. Yani kama ni kabati la vyombo basi anatupa nje alafu anachukua vingine kabisa. Hao ndo madada wa mjini wa siku hizi. Wanasema kwamba hapana, utakuwa mbaya, tushakuzoea na namba sita yako jamani. Anasema okay, nitajaribu nione. Anasema kwamba huyo shetani ashindwe katika jina la Yesu. Amen. Sema amina. Wanasema kwamba ongeza watoto, maziwa yatakuja yenyewe tu. Anasema kwamba okay, nimekupata, umeongea point sana. I know, anamwambia kwamba umeongea point sana, kwamba ongeza watoto maziwa yatakuja yenyewe. Akasema kwamba okay, nimekupata, I got you. Akaja huyo akaja mwambia kwamba kama kuongeza ndo hamna, ukiongeza ndio vinanywea kabisa, vitapotea kabisa. Wanasema kwamba hey, jidanganye sasa, ukishaanza kunyonyesha zaidi ya mara moja umbo lako linaanza Wanasema kwamba we yanazidi kuwa makubwa mpaka mgongoni, waweza mtupia mtoto akaendelea kwenye shughuli zako akanyonya. Wanasema kwamba we hata ukiongeza watoto chombo itakuwa ni pale pale. Mbona mimi ni watoto wanne ila ziwa liko kama asijanyonyesha. Huyo anaitwa Fina Shuk. Like serious? Watoto wanne afu ziwa kama vile hajanyonyesha. Nataka nimuone huyu Fina kama ni kweli ana watoto wanne lakini ziwa kama vile hajanyonyesha. Fina, mbona sikuoni? Yeah, of course, yeah, sure. Yuko vizuri sana. Yeah, ukipita kwenye picha yake, kwenye page yake hapo ya Instagram unamuona kabisa alichokiongea kipo sahihi. Kama na watoto wanne afu matiti yako hivyo, basi yuko vizuri. Wasikwamba hapana, acha hivyo hivyo tu dadangu. Akasema kwamba okay, nimekupata. Wasikwamba hapana, hayo ni mazuri mno, una umbo zuri sana na maziwa yako yanaendana mno na wewe. Wasikwamba hapana dadangu, Mungu akupatie kila kitu kizuri, akupatie kila kitu kizuri, umependeza sana na uko vizuri. Haina haja kwenda kufanya surgery tena. Wasikwamba yani wewe kama hauendi chooni jamani, ulivyo mzuri, itoshe tu kusema wewe ni mzuri. Haina haja kwenda kufanya massage unayotaka kwenda kuyafanya. You are so beautiful, amazing. Wasema baki na sita zako tu hizo hizo. Wasema kwamba ongeza kisigino maybe itakusaidia. Wasema kwamba maziwa yabaki hapo hapo. Soko la maziwa makubwa limekuwa gumu sana na ili joto shogangu acha. Wasema kwamba wataalamu wa afya wanasema maziwa ni mazuri sana kwa afya. Kwa hiyo na ushauri tuongeze maziwa angalau kwa siku unywe glasi 2 za maziwa. Jamaa huyu kaenda kidogo kinyume, lakini ameelewa alichokuwa ameuliza mdada. Ila tusema tu watu wameamua kuwapoteza maboya tunasema. Wanasema kwamba wewe ni mzuri tu, watu usipoongeza dada, acha nayo hayo. Wanasema kwamba eti kwa nini wewe ndo yule wa kwenye picha ya msibani au wanakusingizia tu jamani eti. Anasema kwamba mimi mwenyewe najiuliza hilo swali alafu najiangalia najiuliza tena. Unasema ongeza ile ongeza ili yaendane na shape yako, uwe namba 8 dada. Wewe ni mzuri ila ongeza kidogo uweze kufanania ukawe mrembo zaidi na wakuvutia zaidi zaidi zaidi. Wanasema kwamba hapana, usiongeze dada mwaya, wanakuharibu, wanakusema ongeze matiti, utaharibikia sana, utaharibikia, sio poa. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwenye channel hii ya Tugeza Online, usisahau kusubscribe, kujihakikishia tunapata zote ambazo tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.